Akaachia maiki. Mwenyekiti kakasirika. Nasema hivi, sasa hivi ukipata nafasi ya kuzungumza ongea neno jipya, sawa? Hamna kurudia yale yale. Haya, hapo Somoe kapewa maiki Somoe. Mmemwelewa mwenyekiti? Ukipata nafasi ya kuzungumza ongea jipya, usirudie lile lile. Ametaka chirika mwenyekiti wetu, achanteni. Kapewa maiki. Akaangaliwa mwingine pale Semeni, akapewa Semeni. Hiyo ilikuwa zamu ya wanawake. Alichokisema Somoe hapa na kiunga mkono, tunatakiwa tuzungumze neno jipya. Mwenyekiti akachukua maiki akasema kikao kimefungwa, nitaita tena siku nyingine. Kikao kimeishia pale. Sasa akaja mheshimiwa katika kile kikao kingine kilichoandaliwa, lakini mheshimiwa huyu hakuwa ametoka katika chama chetu ambacho kinatawala nchi. Huyu alikuwa ametoka chama pinzani. Jamani, kiukweli chama chetu bwana kimebarikiwa kuwa na viongozi wazuri kuanzia muonekano mpaka kichwani, yani wako smart sana, wana akili nyingi. Sasa yule kiongozi wa chama pinzani alikuwa akaenda kwa ajili ya kuzindua kitu kisima, akakata utepe katika kile kisima, akachungulia kidogo. Alivyochungulia hama karudi nyuma haraka haraka, anahema. Mheshimiwa, vipi? Mbona hata bado hujasimikwa kuwa kiongozi tena? Umeanza mbwembwe. Akasema hamna, hao wameniita nizindue kisima, lakini mbona kwenye kisima kwenyewe mule wamefuga na likiboko lile. Ah, we mheshimiwa, yule sio kiboko, maji yana asili ya kioo, umejiona wewe. Mheshimiwa, basi wewe fanya tuondoke, fanya tuondoke. Wakaondoka. Nyumbani kwetu, bado nipo Mtwara, nyumbani kwetu akaja mgeni mzungu. Alipokuja yule mgeni mzungu, familia yote ilikuwa haipo, nilikuwa peke yangu, maskini ya Mungu, na Kiingereza sikijui, na yule mzungu hajui lugha yoyote zaidi ya Kiingereza. Nikaona leo kazi ipo, nikamtengea kwanza chai, kampa chai. Nilipompa chai nikaona mzungu anahangaika naye, nikaona anahangaika, nimempa chai ya moto. Sasa nataka nimwambie mzungu poza chai hiyo, lakini kwa Kiingereza na namwambiaje? Ikabidi sasa nijitutumue, nikamwambia mzungu, exchange exchange tea with different cup. Mzungu ananitolea macho, nikaona huyu bado hajanielewa vizuri, itabidi nianze na vitendo. Nikamwambia mzungu, akaniangalia tena, nikamwambia kupoza joto, hajanielewa mzungu wa watu. Nikaona sasa hapa nisipotumia akili ya kuzaliwa naweza nikafeli, mzungu ataniona sina kitu chochote kichwani. Nikamwambia mzungu, switch off the tea. Kumbe nikawa nimeharibu zaidi, lakini nikawa namlaumu ni nani aliyekileta Kiingereza. Katika kupekua pekua kwangu sasa nikaona kumbe Kiingereza kiliingia kipindi ambacho Tanzania inaitwa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Na Kiingereza kiliingiaje? Kiliingia kwa sababu watu walikuwa wanatakiwa wafeli. Kipindi hicho watu walikuwa wanafaulu wengi, alafu shule chache, kwa watu wanatakiwa wafeli ili kidogo heshima mtaani ipatikane. Manake zamani ilikuwa wewe ukileta za kichuo chuo na mimi nipo chuo, utaniambia nini? Wote tupo chuo, hamna kumtambia mwenzie. Zamani swali lilikuwa likija linakuja kwa Kiswahili, maana ilikuwa lugha ni hiyo hiyo kabla ya Kiingereza. Sehemu kikachukua nafasi. Excellent. Anasaishiwa baraza la mitihani, anaenda chuo. Sasa lile swali kilivyokuja Kiingereza likabadilishwa, likaletwa what is matter. Balaa likatukuta wengi pale, wakufeli tukafeli, ila wengi wakawa wanafaulu bado. Kwa hiyo Kiingereza kikawa bado hakiwasumbui watu kivile. Walivyoona sasa Kiingereza kisumbui watu kwenye kudefine, wakaleta na English.
Leo nataka mjue kuwa Kiingereza na English ni vitu viwili tofauti. Kiingereza tunaongea, English tunaandika. Kwa hiyo ukipatia definition katika Kiingereza unapewa karatasi pale, andika English hapo ieleweke. Pale tukafeli watu kibao. Mimi nikawa mmoja kati ya waliofeli, nikawa mtaani. Siku moja nipo zangu mtaani, sasa nimekaa na washikaji tunapiga piga story, simu yangu ikaingia message, pwi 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 pwi, kutoa kuisoma message ya baba yangu mzazi inasema, ukiwa unakuja nyumbani njoo na mboga tayari, mimi nimeshasonga ugali. Nilikuwa naishi mimi na baba yangu tu, kwa hiyo alishasonga ugali, ananiambia nikirudi nirudi na mboga. Mimi nikajibu tu haraka haraka, poa. He, kumbe kule kwa baba yangu haijafika poa, mambo ya typing error hapa bwana, imefikia oa. Nimefika nyumbani nakuta vitu vyangu vipo nje, ananiambia tafuta pa kuishi. Asanteni sana.